Watoto kufanya usafi, kujitambua, mnawaachia wa baba. Sizungumzii wajane. Mwanza akasema, mbona wajane? I mean wale wajane ambao hawana wa baba, kwa sababu wa baba pia wana nafasi zao. I mean sizungumzii wanaume ambao hawana wake. Unaitwaje wanaume ambao wamefiwa? Wagane. Na sizungumzii wagane. Wanachokifanya, wanatumia hizo rangi, wamefanya kuwa alama yao, bendera yao. Na story wanayoitumia ni ya Noah. Noah the Ark. Mnaijua story hiyo ya safina? Hata hizo Biblia zao, Nuhu anapromotiwa kuliko Mungu, kuliko Yesu. Utakuta wanachora hivi, wanaweka karangi yako, ili mtoto akikua anaamini kwamba anakuwa na hiyo imani. Sio tunaelewana? Halafu kwenye safina hiyo walioichora wao kwenye hivi vitabu wanapofundishia watoto, hawa ni tembo wa kike wawili wameshikana, wanaingia kwenye safina. Maana yake ni nini? Mungu alimwambia Nuhu kwamba ndani ya safina waingie wanyama saba saba, mke mme, yani jike dume, si ndio? Ndege warukao wawili wawili, mke mme, si ndio? Akaambiwa Nuhu aingie na nani? Na mke wake, si ndio? Na watoto wake na waume zao, si ndio? Ili wahifadhi mbegu. Sio imeandikwa mbegu, Biblia inasema mbegu. Ili wahifadhi mbegu. Hii hapa ngoja niwasomee. Nipe Biblia yangu. Ili wahifadhi mbegu. Maana yake mashoga, wasagaji, mabasha hawana uwezo wa kuhifadhi mbegu. Bwana akamwambia Nuhu, Mwanzo 7 mstari wa kwanza, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Mungu ameandika hivyo. Sasa kwenye safina zao hizi wanachora tembo. Unaona watembo wote wa kike wamejipodoa, ndio wanaingia kwenye safina. Maana yake ni nini? Haya. Wanachorwa hawa sijui ni ng'ombe, sijui ni ngamia, eti ngamia. Nyati wamerembwa. Sungura wamepakwa yote lipstick. Paka wanaipsi wawili wawili. Manake mtoto anatengenezewa mazingira ya kisaikolojia, wanamuandaa. Mababa askofu na wachungaji, naomba muwafuatilie walimu wenu wa Sunday schools, hasa hawa wageni wageni mnaowakaribisha. Tuna ugeni, Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuna mtaalamu, mwalimu mtaalamu anakuja kufundisha watoto wetu. Fuatilieni wanatokea wapi. Nembo. Na nifungue katikati. Na hata inapoelezewa story ya Nuhu kwamba Mungu alimwambia Noa, dunia imechafuka, nataka niisafishe iwe safi. Yaani kama ilikuwa ina vumbi. Sio mnaelewa? And so on. Biblia ambayo tunapenda kutumia mfano ziko nyingi, si hata hizi. Yaani kote anapromotiwa Nuhu jamani. Nuhu. Zote. Na hamwezi kuzikana. Tumenunua na tuna risiti. Tena risiti zile electronic zile za mashine, zisizo za kuandika kwa mkono. Lakini Biblia safi za watoto ni za aina kama hii ambazo hata sisi wenyewe tumesomea Sunday school, tumefundishwa hizi.
Ambayo inaandika Biblia yangu niipendayo, inaonyesha upendo. Hata ukiifunua ianzi na Nuhu jamani. Inaanza na yaliyomo. Maanake hapo utakuta hapo mwanzo inaelezea uumbaji wa Mungu, mambo ya Mungu kuumba mwanamke na mwanaume. Nakumbuka hata nyimbo tulizokuwa tunaimba Sunday school zile, Mungu alimuumba Adamu na Eva. Ndio inakuja Nuhu kujenga safina, mnara wa Babeli, story zote mpaka inakuja, yani kama ambavyo Biblia imepangiliwa Agano Jipya na Kale, na hizi za watoto zinakuwa zimepangiliwa hivyo. Hizi ndo tunazozitaka ziendelee, na hawa sio wapumbavu. Story ya Nuhu imo humu. Imo humu story ya Nuhu. Ya safina. Kwani hawa ni wajinga? Kwa nini hawajaweka hiyo? Ngoja niwaoneshe. Si hapa safina ya Nuhu, mbona haina hayo marangi? Mbona haina marangi hayo? Sisi tunasema kama kanisa, upinde tunaoutambua ni ule unaojichora kwenye mawingu. Tumewashtukia. Wameweka kwenye vitabu vya watoto, vifaa vya michezo vya watoto, mpaka kwenye katuni. Tuna katuni humu. Tuliinasa, tuliigunduaje? Kuna tukio lilitokea, kuna mzazi mmoja, huyo mama na mme wake wana mtoto wao, alifanya vizuri mtihani wa kidato cha pili, wakamnunulia smartphone. Mtoto wao anasoma shule ya bodi, alikuwa anasoma Tanga. Wakamwekea, wakamdownloadia makatuni, mtoto anaangalia wa form 2. Shule zimefunguliwa, mtoto kaenda shule. Kafika kule hana hili wala lile, hajui. Amefika mwanafunzi mmoja baada ya wiki mbili akalia, akaenda kushtaki ofisini kwamba mwalimu fulani kila mara usiku ananipaka mafuta nimuingilie, na yeye ananiambia aniingilie, mimi nimechoka. Shule tunahifadhi na wazazi tunawahifadhi majina. Yule mtoto akaitwa, wakaitwa na wanafunzi wenzake ambao wanafanya hiyo michezo. Anaulizwa umejifunzia wapi? Akasema nimetoa kwenye simu yangu, nilinunuliwa na wazazi wangu, niliona katuni ya Tom and Jerry, katuni ya Tom and Jerry na nyinginezo. Mwanzoni zinaweza zikawekwa katuni clip hata 4 5, zinakuwa ni nzuri tu, lakini katikati wanapachika. Katuni ya Tom and Jerry inafundisha kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo mtoto unaona anaangalia katuni, kumbe anaangalia ujinga. Yule mtoto wazazi wakaitwa wakaambiwa walete na ile simu. Wanaifungua, wanaangalia pale kwenye ofisi, wanakuta hiyo katuni. Baba anachanganyikiwa, anataka kumpasua mtoto. Mtoto anasema, wewe baba ndio wewe ndio ulinidownloadia. Uongozi wa shule ukamfukuza yule mwanafunzi. Kuna swala lilitokea la Lamada. Nafikiri mliona issue imetrend sana nchi nzima kuhusiana na taarifa ndani ya hoteli hiyo. Ilitokana na taarifa hiyo, issue ya Ramada ilitokana na taarifa za ndani ya hoteli hiyo kwa baadhi ya wafanyakazi na nini, kwamba meneja wa hapa yuko hivi na hivi. Sisi tukaingia nani? Tukaingia kufuatilia. Nadhani kuna barua mliona ina trend sana, inazunguka kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kupongezwa kwa meneja wa Lamada kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuunganisha mashoga Tanzania. Kwanza, baada ya kuzunguka na nini, imekaa almost week nafikiri, if I'm not mistaken, ndio uongozi wa Ramada ukatoa barua kukanusha barua hiyo. Nadhani watu waliona barua iliyokanushwa na hoteli ya Ramada. Sasa sisi tuna mambo yafuatayo kwa niaba ya kamati. Kwanza, namba 1, hoteli ya kimataifa ya Lamada ni hoteli ya kimataifa ya nyota 5 iliyoko Dar es Salaam, ambayo mtaji wake mkuu mbali na kuwa ni fedha ni taswira yake, yani ule muonekano wake wa uzuri.
Namba 2, tarehe 31 mwezi wa 4 mwaka 2024 ikasambazwa barua kwenye mitandao yote na tovuti ya hoteli, barua ya uteuzi wa meneja wake kuwa kinara wa kupokea na kuhudumia vizuri mashoga Afrika Mashariki. Na ilikaa almost 2 days I think, ikafutwa, ushahidi upo. Barua hiyo ya uteuzi wa meneja wake huyo kuwa kinara wa kupokea na kuhudumia vizuri mashoga Afrika Mashariki, hoteli ilinyamaza na kuendelea kupokea salamu nyingi za pongezi kutoka kwa mashoga mbalimbali nchini na nje. Tarehe 1 mwezi wa 5, pongezi zikaendelea kumiminika kwa meneja huyo kwa ujasiri wake katika nchi ambayo ushoga ni kosa la jinai kisheria. Yaani pongezi zikazidi kumiminika kwa meneja huyo ambaye sisi tumempiga kwa kutumia neno la Mungu na kwa kusimamia misingi ya sheria zetu. Pongezi zake zinaendelea, akaendelea kupewa pongezi. Kwanza meneja mwenyewe ni mzungu, sio Mtanzania. Tarehe hiyo hiyo jioni, taarifa zikasambaa kuwa kamati yetu imemlaani vikali meneja wa Ramada kwa kupuuzia sheria za nchi na kuhamasisha ushoga nchini. Tarehe 2 mwezi wa 5, wananchi wakaja juu wa Tanzania kwenye mitandao mbalimbali kumlaani meneja wa hoteli hiyo ya Ramada. Tarehe 3 mwezi wa 5 serikali ikaanza uchunguzi. Tarehe 4 mwezi wa 5 meneja akafukuzwa nchini. Na aliona kuna picha zilisambaa, anaonekana anatoroka. Kwa hiyo tukapata taarifa amefukuzwa nchini, mara ametoroka hivyo. Lakini makofi kwa serikali. Tarehe 4 mwezi wa 5 meneja alipofukuzwa, hoteli ikasambaza taarifa ambayo barua nadhani ilizunguka na kuna baadhi ya tu vyombo twa online kama tu 4 hivi tukaiposti sana hiyo barua kwamba Ramada imekanusha, Ramada imekanusha. Lakini waandishi hao hatujawahi kuwaona wanaripoti makemeo na hata tukuona wanaripoti kuhusiana na barua hiyo. Na tuna taarifa kuna baadhi ya vyombo nchini Tanzania vya habari vinasapoti ushoga na wameajiri baadhi ya watangazaji ni mashoga na wasagaji, na huwezi ukakuta hata siku moja wanaripoti taarifa za kuhusiana na mambo ya ushoga haya. Hawathubutu. Mashoga wengi na wasagaji wanapenda sana kwenda pale, na wengi walikuwa wanavutika sababu yake huyo meneja. Namba 3, mmiliki wa Ramada ni kampuni ya Kimarekani inayoitwa Wyndham, ambayo kwa miaka 3 mfululizo imebeba taji la kuwa kinara duniani kwa kuajiri mashoga na kuwateua kushiriki ama kushika nafasi kubwa za uongozi kama hizo za meneja na kadhalika. Namba 4, sera ya kampuni mama ni haki kwa mashoga kutoa nyanyapaa au wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa wanabisha nini? Waswahili sisi wa Tanzania tuna msemo kuwa ukivuliwa nguo chutama ama chuchumaa. Nilikuwa nagusia naliweka sawa kwa niaba ya kamati. Lakini pia tuliona suala la Kapuya Foundation ambao mliona limesambaa sana, na huyo Kapuya alikuwa kiongozi mkubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Aliwahi kuwa waziri wa ulinzi, mbunge.
Kwa miaka mingi, ambaye tuhuma zinamhusisha. Baada ya kutokea hilo sakata akasema foundation sio yake, ni ya mdogo wake, na mdogo wake anaishi Marekani. Ila jina la Kapuya lilisajiliwa kwa sababu ni jina la baba yao mzazi. Kwa hiyo walisajili nafikiri kwa ajili ya kuenzi mazuri ya baba yake. Sasa watu wengine wakasema sasa kama hiki kilichoibuliwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, Tabora, sorry, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora kupitia mkuu wa mkoa hivi hata huyo baba marehemu babu, sisi tunamuita marehemu babu, wengine hapa ni marehemu baba, si ndio? Yaani umri wa baba yao. Hata akiona huko kilichokutwa, si anaweza akafa tena? Swala la Kapuya Foundation lilitokana na ujasiri mkubwa sana wa mkuu wa mkoa hiyo ya Tabora, ambapo walikuja kubaini makontena yamejaa vitabu zaidi ya 8,000, vitabu vinavyofundisha watoto mapenzi ya jinsia moja, ushoga na usagaji. Na vitabu hivyo tukawa tunajiuliza vimepenyaje? Wizara ya Elimu mpo? Vimepenyaje? Yaani hivyo vitabu vilikuwa vimetengwa kwa ajili ya kugaiwa watoto wa shule za msingi. Ndio ripoti ya RC ilikuwa inasema hivyo, ya kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Tabora. Wakakuta vilainishi hivyo kwa ajili ya kugaia watoto, lakini wakakuta kuna nanili, walisema walikuta sijui ni nini, virusi vya kansa sijui. Sasa virusi vya kansa walikuwa wanataka kumkansia nani? Lakini tunachosikitika, mkuu wa mkoa wa Tabora alitamka kuwa makao makuu ya hii Kapuya Foundation yako Dar es Salaam, na kamati yetu ilitoa rai kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, jamani, fanyeni jambo, mpite basi hata kwenye hizo ofisi ili kuona yanayosemwa huku kwenye kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tabora. Labda kama huku ni makao makuu, labda vipo vingi. Tunashukuru Waziri wa Jinsia, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, wizara yake ilichukua hatua za haraka, wakafuta ile taasisi, si uliona imefutwa. Lakini makao makuu ya foundation hii ya Kapuya ya Dar es Salaam mpaka sasa hivi hayajaguswa. Tunachoshuhudia sasa ni shambulizi kubwa la kiimani kupata kutokea karne ya 20 na 21 ya Wakristo na Waislamu nchini. Ni katika muktadha huo tunapendekeza yafuatayo. Kuna mapendekezo haya tumekuja nayo ambayo baadaye Mheshimiwa Fernandes nitayasema, mengine yataendelea. Ngoja nisome kama ambavyo tuliandaa kama kamati. Viongozi wote wa kiroho mnapaswa mpaze sauti zenye ushawishi ndani na nje ya nchi kukemea na kulaani shambulio hili la ushoga kwa kusimamia vitabu vya kiroho, Biblia. Na nyinyi ndugu zetu wa BAKWATA, Qur'ani si inakataa kukemea na kulaani shambulizi hili la ushoga linalochochewa kwa fedha nyingi na nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani na Uingereza. Mwenyezi Mungu aombwe kuwarejeshea busara viongozi wa mataifa makubwa matatu: Rais Joe Biden wa Marekani, Waziri Mkuu Rishi wa Uingereza na Rais Emmanuel wa Ufaransa, kwa niaba ya viongozi wenzao wa nchi za magharibi kujali na kuheshimu imani, mila na desturi za watu wengine duniani. Aidha, Mwenyezi Mungu awape ujasiri mabalozi wa nchi hizo tatu walioko hapa Dar es Salaam kwa kuwaambia ukweli walioteua kuwa ushoga ambao ni faraja kwa Wamarekani, Waingereza, Wafaransa na wazungu wenzao ni fedhea kwa Waafrika, kwa Watanzania, na kwamba Watanzania wa imani zote wanaamini kuwa ushoga ni ubadhuri uliokwisha kulasimishwa, kulaaniwa na Mungu, ambao hauwezi Kuhalalishwa kwa kivuli cha haki za binadamu. Hatukubali. Hatukubali. Na hatutakubali hilo. Namba 2, viongozi wa kiroho wasisite kukemea na kulaani vikali kazi chafu iliyofanywa na inayoendelea kufanywa na mashirika makubwa ya nchi za magharibi kwa kuendesha na kufadhili au kushiriki kwa njia moja au nyingine katika kampeni chafu na haramu ya kuhamasisha ushoga nchini kwa takriban miaka 12 sasa. Na mashirika haya ambayo tumeyagusia mwanzoni ya USAID, PEPFAR, JPIEGO, EJAD International, HIV AIDS Alliance ya Ulaya na Sauti Project ya PEPFAR yamefanya uharibifu ufuatao. Namba 1, yameunda mtandao wa mashoga wa uongozi wao toka wilaya, mkoa hadi taifa. Yaani kama ambavyo mnaona Tanzania rais anavyoteua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, nafasi zile zinateuliwa teuliwa mpaka mwenyekiti wa mtaa, na hawa nao wamefuata procedure hiyo hiyo. Yaani hapa Tanzania kuna mkurugenzi mkuu wa ushoga Tanzania, na wamechagua viongozi wao wa ngazi ya mikoa na wilaya. Yameunda asasi za kiraia za mashoga katika kila halmashauri na wilaya. Yanasambaza vilainishi kwa mashoga na watu wapya wakiwemo watoto wanaoingizwa kwenye ushoga. Yanawaliwaza kwa kuwatia moyo mashoga ili waamini kuwa hali yao haitokani na mapungufu ya binadamu bali mapenzi ya Mungu. Yanatoa misaada mbalimbali kwa mashoga ikiwemo kufadhili sherehe zao za kuzaliwa kwa mziki na vinywaji na vitafunio ili kutamanisha vijana wengine wajiunge na ushoga. Yanatoa posho ya shilingi 30,000 na kuendelea kwa watu wapya wanaoingia kwenye ushoga, na yanasambaza nyaraka chafu za kimaadili zinazoharibu maadili yetu ikiwemo mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia ya mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume ambao nimewaonesha hapo. Namba 3, viongozi wetu wa kiroho wayatake mashirika haya ya kimataifa ambayo yamelipenyeza kwa siri suala la ushoga kupitia mikakati ya kitaifa ya kupambana na ukimwi kuwaomba radhi wa Tanzania kwa ulaghai huo na kwa kuwalenga kwa makusudi mazima watoto na vijana kwa kutumia pesa, huku wakitambua uwepo wa ulinzi wa kitaifa ni wa kimataifa waliowekewa watoto ili wakue katika mazingira ya malezi bora na bila kuyumbishwa kisaikolojia. Namba 4, viongozi wetu wa kiroho muanze utaratibu kwenye maeneo yenu hayo ya kupokea malalamiko ya wazazi, ndugu na watoto wenyewe juu ya udhalilishaji, unyanyasaji kutokana na watu mbalimbali pamoja na vielelezo kama ushahidi mbalimbali. Kamati yetu inazihitaji taarifa hizo. Kwa mfano, wapo watu hata kanisani wanagundua watoto wamelawitiwa na nini, wakigundua wanakimbilia polisi kwenye madawati. Tuna watu wengi sana wanalalamika taarifa zao kule hazieleweki. Kwani nyinyi hamuoni kwenye vyombo vya habari? Hamuoni? Wapo watu ndani ya jeshi la polisi kwenye dawati la jinsia wanajielewa, wanafanya kazi zao vizuri, lakini pia wapo ambao ni wachakachuaji. Wapo na mapolisi mashoga, kwani nyinyi hamkuona? Si tuliwatoa? Ambao walikuwa wanadhalilisha jeshi la polisi, wengine wanajirekodi mpaka picha wakifanya mambo machafu ndani ya magari. Na tunashukuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliwafuta kazi wengine. Kwa hiyo point yetu ni nini? Watumishi wa Mungu, kweni karibu na waumini. Waumini wakipata tatizo, muumini akikwambia mchungaji au askofu, lazima na nyie muwe mna vielelezo vyenu vya mwanzoni, ili in case ikitokea huku vitu mavielelezo hayaeleweki, mna backup kuweza kuwabananisha vizuri hawa walawiti watoto. Namba 5, wimbi la ushoga tunalokabiliana nalo sasa ni vikolombezo vyake vya transgender, yani uhamiaji jinsia nyingine kwa njia za sheria za upasuaji mkubwa, ni janga kubwa kitaifa kupita hata COVID-19, kutokana na madhara yake kuwa ya vizazi na vizazi na uhamasishaji wake kufanywa na nchi kubwa tajiri duniani.
Pamoja na kwamba hali hii Mungu yuko upande wetu, hivyo hakuna atakayekuwa juu yetu, hivyo tusiogope. Ushindi ni wetu wa kishindo na wa haraka, na unaopatikana kwa viongozi wetu wote wa kiroho kuungana, kushikamana, kuliombea taifa letu angalau mara moja kila mwezi mpaka kieleweke. Mwisho, viongozi wa kiroho wakumbuke kuwa kampeni ya kuhamasisha ushoga nchini imeambatana kwa muda mrefu na porojo ya kwamba mashoga wasilaumiwe, wasishambuliwe wala wasinyanyapaliwe kwa hali yao, kwani ushoga ni wa kuzaliwa nao tu. Viongozi wetu wa kiroho wasisite kuwaambia waumini wao kuwa huu ni uongo usio na ushahidi wowote wa kisayansi, kwani mpaka leo hakujagundulika vinasaba vya ushoga. Mtu anaweza kuzaliwa tasa au mgumba au hanithi au hana kiwango stahili cha mbegu kupata mtoto, hali ambayo si ya hiari, si ya kujitakia, bali ni ya ugonjwa na wala haimfanyi mtu kuwa mwenye dhambi. Ila dhambi inakuja pale ambapo mtu mwenye hali hiyo au asiye na hali hiyo kabisa anaingia kwenye usenge, ubasha, ushoga, ndio huo usagaji, kinyume na maandiko, kwa utashi wake au kwa kushawishiwa, kurubuniwa na hata kwa kushurutishwa. Dhambi haina kisingizio, maana Mungu hufanya njia kila hali. Viongozi wetu wa kiroho mkumbuke vile vile kuwasisitiza waumini wenu kuwa ushoga, ndoa za jinsia moja na kadhalika ni machukizo na kufuru mbele za Mungu, mbali na kwamba vitendo hivi vinalenga kuua kabisa mpango wa Mwenyezi Mungu na wa kuendeleza uumbaji wake kama vile Adamu na Hawa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo hali halisi ambayo tumewaletea katika mkoa huu wa Shinyanga, hapa katika wilaya ya Kahama. Sasa je, tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tusipojali neno la Mungu, tusipojali vizazi vyetu? Labda niwakumbushe jambo moja. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri na viongozi wengine wapo kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini, si ndio? Maaskofu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, mashemasi, wazee wa kanisa, mapadri, mpo chini ya serikali ya Mungu mbinguni. Bosi wenu ni Mungu. Sasa mumtendee haki bosi wenu kwa kutimiza wajibu wenu, kwa kutoyumbishwa, kwa kukataa haya mambo ya ushoga, ubasha, usagaji, ulawiti kwa watoto kwenye taifa letu la Tanzania hadharani na sirini. Wasiwatishe. Mashoga sio kila kitu. Wana nguvu, wana nguvu, wana nguvu kuliko Mungu. Kwanza pumzi wanayovuta amewapa nani? Si Mungu. Sasa Mungu hasira yake ikiwaka haangalii mzungu amesema nini. Hasira ya Mungu ikiwaka haangalii sayansi inasema nini. Hasira ya Mungu ikiwaka, Mungu akitaka kujichukulia utukufu haangalii historia, sayansi, madaktari wanasema nini. Wako wapi wataalamu wa physics hapa? Fizikia. Yesu hakutembea juu ya maji. Sasa wako wapi madaktari hapa? Wataalamu wa biology. Sayansi inasemaje? Mwanamke hawezi kupata mimba bila ya kukutana na mume wake, si ndio? Si ndio? Japo saa hizo wameleta hiyo mambo ya kupandikiza, si ndio? Lakini Mungu haangaliagi hivyo. Kwani Bikira Maria, Yesu Kristo alizaliwa, si alizaliwa na mwanamke bikira? Tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa mapenzi ya mwili. Huyo ndiye Mungu wa yasiyowezekana, njia zake hazichunguziki, na Mungu anaangalia mwenye haki wake. Ndio maana Biblia inasema amgusaye mwenye haki wangu amegusa mboni ya jicho la Mungu. Msiogope eti kukemea eti mtauawa. Hakuna. Hakuna. Huu ni wakati Mungu analipima taifa, anapima kanisa lake. Mbona manabii 12 wa Yesu, mitume wale wote tunajua vifo walivyokufa. Wengine walichinjwa, wengine wakadumbukizwa kwenye mapipa ya mafuta, wengine wakakatwa, wengine wakatundikwa msalabani juu chini chini juu na kadhalika. Huwa nasema siku zote kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa nini hakikuitwa maneno ya mitume? Kiliitwa kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu walifanya matendo kuliko maneno.
Hawakuogopa mabaraza, hawakuogopa vitisho, walisonga mbele. Huu ni wakati na sisi tusimame kama ambavyo watumishi wa Mungu tunaowaona tunajifunza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Leo ni aibu, fedhea. Wachungaji, mtu anatoka tu ni kibaka anajiita mchungaji. Anasema amri 10 za Mungu ni ushiriki, ni laana. Si mliona hizo video tulishaziachia? Halafu wachungaji mpo kimya. Mtu anasema amri 10 za Mungu ni laana. Leo watu wanajiita wachungaji, wako kwenye makanisa, wanasema wao kuwa shoga sio shida, wameamua kumwakilisha Mungu wakiwa mashoga. Kanisa mpo kimya. Kanisa mpo kimya. Mungu atawadai. Mungu atawadai. Leo neno la Mungu linatukanwa, Biblia zinachakachuliwa. Leo mchungaji unajua kabisa muumini wako ni shoga. Muumini wako anasapoti ushoga. Eti unaogopa kumfukuza kanisani kisa anakuletea fungu la 10 kubwa. Ha! Ha! Leo hii kwenye uongozi, kwenye upande wa wazee wa kanisa, wengine wanawekwa hawana misingi ya kiroho, eti mtu anamweka kwa sababu ana pesa. Haiwezekani. Mungu haangalii pesa zako. Mungu haangalii umaarufu wako. Mungu haangalii sijui unahubiri sana, hayo hayaangalii. Maandiko yanasema kuna wengine watasema Bwana tulihubiri sana, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu atasema siwatambui mtokako, siwajui, hata wakana. Kuna watu wana misingi mizuri ya kiroho, wanapambana kanisa, wameanza from zero to hero. Wamesimama vizuri kwenye neno la Mungu. Wamelea watoto wetu kwenye misingi. Halafu anatokea mtu kwa sababu ana pesa. Unaacha kuthamini mchango wa huyu. Pesa zinatupeleka wapi? Kanisa, amkeni muokoe taifa hili. Sisi tuna video nyingi, tunaona mambo mengi. Imagine mtoto wa miaka 3 analawitiwa, maumivu. Analawitiwa. Mtoto wa miaka 3, 5, 6, maumivu. Kanisa liko kimya. Mashoga wanatembea, vijana wanaharibiwa. Wengine tulitoa ripoti na ushahidi mpaka spray wanagaiwa vijana wa bodaboda. Hawajui hata kiushoga hajui, anagaiwa. Wanapulizia, wamepewa zawadi. Kumbe wanapopulizia homoni zao zinabadilika, zinakuwa nyingi za kike. Je, kanisa mmewalea vijana kiroho kwenye msingi hata kutopenda vitu vya bulebule? Wazazi, mmesimamaje kwenye nafasi zenu katika malezi? Au mko bize na vikoba? Vitu vya bure vinatuua, vinaua vijana wetu na watoto. Nakwambia, hakuna mwanasiasa, hakuna mkuu wa mkoa, hakuna sijui cha mkuu wa wilaya, hakuna sijui cha mbunge mwenye uwezo wa kuponya taifa hili zaidi ya watumishi wa Mungu. Hayupo. Kwa nini msijenge hoja? Somo la dini liwe la lazima kwenye shule. Somo la dini liwe la lazima kwenye shule. Watoto tangu chini wafundishwe misingi ya neno la Mungu. Watoto tangu chini wafundishwe kumjua Mungu. Itasaidia. Ndio maana Biblia inasema mlee katika Mithali, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Leo hii mpo hivi kwa sababu wazazi wenu walisimama kwenye misingi mizuri. Ndio maana nyie sio mashoga. Ndio maana nyie hapa sio wasagaji, mlilelewa vizuri. Sasa watoto wetu, haiwezekani ushoga ukawa na nguvu kuliko kanisa la Mungu, haiwezekani. Baadhi ya viongozi wa kiroho, acheni kujikomba-komba kwa wanasiasa. Acha. Acha. Acheni. Nyinyi mna thamani kubwa sana, Mwacha Mungu. Elezeni vitu vimenyooka. Sio mchungaji unasimama unaacha misingi. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wote ambao wanataka kupata mtoto pita mbele. Wanapita hata uulizi umeolewa, lingine linapita mbele limetembea na linatembea na mume wa mtu. Mtu anaona ni sawa. Sisi tunakutana na vitu vya ajabu. Shetani ameingilia Tanzania. Shetani anatembelea Tanzania kwa namna ya ajabu. Tena anatumia watoto. Yesu hakuwa mjinga aliposema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu uko juu yao. Lile neno ni pana eti. Maanake anasema waacheni watoto wanijue. Watoto wamjue Mungu ni nani. Kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Maanake wamebeba hatima nzuri ya Mungu, wamebeba kesho njema ya Mungu. Kuna ripoti uchunguzi tuliufanya miaka 3 iliyopita. Ilikuwa ni aibu. Anajiuliza, kwa nini watoto wa mtaani wamekuwa wengi? Ilifikia stage Dar es Salaam, unaweza kukuta watoto zaidi ya 2000 wako kwenye mataa miaka 4, 5, 6, 7. Omba, tunaomba, tunaomba. Kamuuliza Mungu hiki ni nini? Kama Mungu nimesimama, nimepaki gari navuka pale Mnazi Mmoja, ilikuwa maeneo ya Mnazi Mmoja. Nikamwona mtoto mdogo wa miaka 5. Na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuja Dar. Maana anaogopa magari. Amepigwa kibao na bibi mmoja hivi. Pumbavu. Vuka kaombe, usipoomba mimi kwenu wazazi wako ndio watumia shilingi ngapi? Ha. Mtoto hata magari hayajui. Anavuka hivi barabara hivi. Ili taa zimeachia, gari ilimpitia ilimsaga pale pale. He, nikashika kiuno. Pale pale nikasema ngoja niingie kazini. Nikaacha nilivyokuwa nafanya. Nikapiga jicho hivi. Kafunikwa. Naona wanavuka upande wa pili. Kulikuwa kuna matrafiki wawili. Wakawapa kabisa pale nini zile PF3 zile wanaandika pale. Mtoto akapelekwa Mnazi Mmoja. Nikafuatilia. Najua mwenyewe nilikuwa nafuatiliaje. Mtoto akajaziwa kama vile yani amepata ajali, yani sio ya kugongwa. Maiti ikapelekwa Muhimbili. Imefika Muhimbili wakaingiza mochwari. Nipo nyuma. Wenyewe wanioni, ila mimi nilikuwa nawaona. Usiniulize nilikuwa nawaonaje. Yaani mpaka taratibu za Wizara ya Afya zikavunjwa. Huruhusiwi kumuhifadhi marehemu mochwari bila kumfanyia postmortem, uchunguzi. Alafu nikasikia eti wanaongea tutakuja kumchukua asubuhi tumzike. Ha! Na yule mtoto wazazi wake hawapo hapa. Wazazi wake wako mkoani hawajui. Tukatega kamera mpaka mochwari. Daktari tukambananisha. Akasema ni kweli mwili umeingizwa mochwari bila uchunguzi. Baba. Tukaomba nguvu juu, mwili tukaupiga pini. Mwili ukakaa wiki 3 mochwari. Tukafunga kamera za siri wilaya ya Kinondoni, Ilala, Kigamboni. Tulichokiona kilikuwa ni cha ajabu. Kupitia kifo cha yule mtoto kiliibua mambo mengi. Tukaja tukagundua kumbe kuna mtandao wa human trafficking ya watoto ambao umegawanyika kwa nafasi 3. Kuna mawakala wanatumika kuiba watoto vijijini. Halafu kuna watu wako Dar es Salaam ni wafanyabiashara, wengine mnaona ni wanauza chips, wengine wana maduka ya nguo na nini. Nyie mnajua biashara inalipa, kumbe wamewekeza kwa watoto.
Halafu kuna watu wanaokodisha maeneo ya kuwaficha. Ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili tukapata watoto zaidi ya 1000. Miaka 5, 6, 8 hivyo. Na kuna mmoja, baba mmoja alikuwa anaheshimika mtaani kwa kuuza chips. Tukafunga kamera za siri. Tukaenda kuvamia saa 8 za usiku. Hapa najua kuna mtu ananiuliza, sasa wewe Catherine ni mtumishi wa Mungu, ni mpelelezi, we ni nani? Ndio maana nasema mwe mnasoma maandiko. Karama sio unabii, sio utumishi, sio uchungaji, upadri, uaskofu. Mungu alimwambia Musa, watafute vijana wakaipeleleze nchi ya ahadi. Karama ya upelelezi iko pia mbinguni. Mungu ana vyombo. Kanisa linahitaji watu kama sisi kina Catherine Kahabi, muyaone haya. Kwa mimi ni mpelelezi kwenye serikali ya watu. Kama nyinyi ambavyo nyinyi ni mnatumika kwa serikali ipi? Tutaelewa, tutafika tu. Yule baba tukakuta ana watoto za karibu 100 na hivi. Miaka 4, 5, 6, 7. Na kuna vingine vimelawitiwa. Maana pale walinzi na yeye saa nyingine mlinzi akiwa akiingia tamaa, akiona kingine kameanza kutoka vimatiti, anakabaka. Na Mungu alivyo wa ajabu. Tukampata yule baba, tukamuuliza hiki ni nini? Hey, hapa mmenibananisha. Hey. Na Mungu alinipa ujasiri, niliingia peke yangu. Nikamwambia hapa umezungukwa na mitutu. Hivi yule baba sijui angetoa bisibisi nani angenisaidia? Lakini ujasiri wa Roho wa Mungu unatembea na waaminio, unatembea na wanaoipenda haki ya kweli ya Mungu. Anasema hivi. Hii. Nikaambia ni hapa hata ukipiga kelele utapigwa hata bomu la kichwa. Niambie ukweli hao watoto. Huwa wanazunguka wananiletea mahesabu jioni. Watoto wanaamshwa saa 10. Wanazungushwa kwenye mataa, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Ikifika jioni wanaleta mahesabu, wanapewa mkate na maji. Roho inaniuma, naumia. Tumepata ushahidi wote ule. Tukaripoti polisi. Eti yule baba akakaa polisi siku 2 akaachiwa. Waziri Gwajima akapata taarifa akanipigia, Catherine uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Nakuja, natokea Dodoma. Naomba tuonane, nimeona kitu, nimeumia. Mimi Msukuma, sisi tunalelewa maadili. Nikamwambia mama, huna haja hata ya kuhangaika mpaka ufike kwangu na kufuata ofisini kwako. Nikawasha gari nikamfuata yule mama. Nikamwambia, akaanza kunielezea hii taarifa hii na hii. Nikamwambia bado hujasema, subiri. Nikamwekea laptop, nikaanza kumuonesha, akaanza kulia. Anashika kichwa mama wa watu. Tunafanyaje? Imagine Mama Gwajima na uwaziri wake. Nikamvalisha, tukavaa mavazi kama wale wa samani, sina mamalishe wale wa sio ni mama, sio nisemaje, yani mtu huwezi kunijua ni mimi, huwezi kumjua ni yeye. Tukaingia kwenye gari langu. Mimi naendesha, amekaa huko. Eti sisi tunaenda kutafuta mtuhumiwa. Yaani sasa waziri anaacha waziri anakuwa polisi wa dharura. Tunaenda kumtafuta mtuhumiwa. Si ushahidi upo? Zunguka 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 zunguka. Tunamkuta anaendelea na biashara yake. Akaitwa, tukamuita samani, hapa hajatujua. Na mimi alikuwa hajanigundua. Tukamvuta pembeni. Nikajifunua hivi akaniona. Mama Gwajima naye akafunua vilemba vyake. Tukamwambia bado hujasema. Mama Gwajima akampigia simu IGP Wambura. Akamwambia kuna 1 2 3. IGP Wambura akapiga simu Central. Wakasema ni kweli kulikuwa kuna hiyo taarifa. Ndo watu walipewa lisali moja. Ndo wakafika pale. Mtuhumiwa akakamatwa. Sasa hivi anachokipitia Yani anajua mwenyewe na maisha yake. Makofi, makofi. Haikuishia hapo. Nikasema hapana. Hawa watoto ambao tumewakamata wengine wamehifadhiwa, wanatokea wapi? Mungu hapana, nipe ujasiri. My friend, sema Tukapeleleza, tukapeleleza, tukagundua wale watoto wanatokea kijiji kimoja kinaitwa Chimendeli, makao makuu ya Tanzania, mkoani Dodoma. Ikabidi nijibadilishe, nijifanye mwekezaji wa mbaazi, maana kule kuna ukame. Nikauliza watu wa huku Wagogo wanapenda nini? Ukiwapelekea sukari, chumvi, mafuta, yani wanaona umewapa gunia la dhahabu. Nikasema safi, nunua mafuta, masukari, mamifuko ya sukari, kwenda kugawa, nakwambia. Na hivi namshukuru babangu alioa Mwarabu, aka karangi kananisaidiaga. Wasukuma oye! Gawa gawa gawa. Hapo nina orodha ya mawakala ambao ninawatafuta. Na Mungu alivyo wa ajabu, nimeenda straight hivi, wewe, tukawapata mawakala. Wazazi wanalia, wa mama, watoto wetu wanaibiwa. Watoto wanaibwa. Yaani kijiji hakina watoto. Huo ni mfano nilikuwa nawapa. Hakuna kanisa. Hakuna kanisa hata kule. Watumishi wa siku hizi wanapenda kufanya semina na kuhubiri mijini tu. Watumishi wangapi wanaweza kwenda kuweka kambi wakalala kwenye hema sasa hivi porini kule wakapeleke injili? Kanisa amka. Kwa hiyo shetani anatumia watoto pia wanaharibu, na wengine ndio panyarodi hao mnaowaona. Kwa sababu mtoto anaibwa, anafanyiwa ukatili. Akishafanyiwa ukatili akiwa mkubwa, hata akikuta wewe ataacha kukuchoma bisibisi. Watumishi wa Mungu, rudini kwenye mstari. Nawapa mfano wa mwisho namaliza. Nilipewa taarifa ya ripoti. Nilipigiwa simu juu na mkubwa mmoja hivi, simtaji. Hame, kuna taarifa hivi, unaweza kupitisha macho yako matatu. Hey, macho yangu tena. Ripoti ya ukeketaji. Watu wameandika ukeketaji umeisha. Ukeketaji umeisha, ukeketaji umeisha. Nikasafiri na kamati. Na ananiambia karangi aka kananisaidia. Umasaini. Ikabidi nijifanye mama yangu ni mzungu, baba yangu ni Masai, walikutana Coco Beach wakapendana enzi hizo. Nikapatikana. Hivi wewe unaweza kwenda hivi nyinyi jamii ya Masai mnaijua, mnaisikia? Wakuamini hivi hivi kama sio Mungu kukufunika. Nikajifunza funza na salamu ya Kimasai na nini hivi kidogo namalizia. Nilipomaliza nikajibadilisha na muonekano kama Masai. Ingia kule na nini. Kuja kugundua kumbe huku serikali ilikuwa ina kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilikuwa inajua ukeketaji umeisha, sio walikuwa wanakeketa umri barehe. Mtoto ambaye amebalesa anakeketwa, akiulizwa anasema. Kumbe wamehamia kwa watoto wachanga. Mtoto akizaliwa tu ana siku 3 mpaka 7 na wakeketi kwa uwembe ni mchanganyiko wa madawa ya kienyeji. Na anayechanganya ni ngariba mmoja, ni mganga wa kienyeji ndiye anayechanganya, ana supply kwa mangariba wengine. Ni unga mweusi unamwagwa kwenye sehemu za mtoto hivi ta kinakatika. Sasa mtoto mchanga anashtaki. Na wakawa wanakeketa tena chini ya miaka 5, miaka 3, 4, havisemi. Ataeleza, atajua. Kwa watu wanajua ndo umeisha. Nashukuru Mungu kwa namna ya ajabu. Tukakaa porini, tulifanikisha. Na mimi nikasema na mimi nataka kukeketwa jamani, ni nani mila nione, na mimi nataka kujifunza mila ya baba. Kumbe nataka nione yaliyomo yamo.
Na nilinusurika kukeketwa, ila sijakeketwa safari. Kidogo hivi kama sio Mungu. Nyie, ila Mungu hawezi kukuacha. Ndio vizuri ukitembea na Mungu. Ndio niliona kumbe hata bastola hazisaidii watu. Kivipi? Kuna maaskari wa kike tuliingia nao. Na wenyewe tukawavisha kama Masai, na wenyewe wakasema wanataka kukeketwa, tukawa tumepeleka mtoto wa mtego. Hey, yule mama hapa amevua mtoto, amevuliwa hivi. Wanajua sisi ni Masai wenzao. Anataka kushika ule unga amwagie mtoto. Kwanza alinishika mimi. Fua! Fua nikukakete sasa. He, nikamwambia mama mimi niache kwanza. Akanipiga na kibao. Pa! He! He, unavumilia sasa Bwana Yesu jamani ni nini hiki? Unavumilia. He! Nikasema nini hiki? He! Nakwambia fua, tunapoteza muda, natakiwa nianze na wewe na huyo afu ndo tumalize watoto. Nikamwambia hii kilichonisaidia nilikuwa na hela. Nikampiga bunda. Pa! Nikampa 600,000. Nikamwambia bwana naye tuanze mtoto ili akilia tunambembeleza, afu akishanyamaza ndo unanifanyia mimi. Akakubali. Haina shida. Leta huyo mtoto sasa. Tukaleta mtoto. Huku macho yetu yanaangalia ni ule unga, hata chembe usimwangukie yule mtoto. Ameshika unga sasa anataka kumwagia mtoto. Pale pale wale askari wa kike walikuwa wamevaa mavazi ya Kimasai wakamshika hivi mkono. Ha! Yule mama ni mchawi afu ni mganga wa kienyeji. Akapandisha ile shindo mapepo yake. Na wale maaskari hawajaokoka, Mungu hayupo, walikabwa wakapiga kelele na bastola zao zikadondoka. Ndio maana nasema hawa hawana uwezo wa kukemea pepo, ni nyie watumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa nasikia amani ya moyo. Nacheka tu, nikaanza kuwacheka. He, kutoka nje. Nyumba imezungukwa na Masai sio chini ya 100, wanataka kutuchoma mikuki. Nikasema Bwana Yesu, umenileta huku nife? Unaanza kulia, hey Bwana. Unaanza kumkumbusha Mungu, kumbuka. Jamani familia yangu. Mungu ni nini hiki? Umeniacha. Ulisema hutoniacha Bwana. Mungu saidia, tunashukuru. Kulikuwa kuna nafikiri askari wengine I don't know walikuwa wametumwa huko, I don't know, usijue walitokea wapi, wakapiga bastola juu pa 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 pa, ndo watu wakatawanyika, tukaingia kwenye gari, yule ngariba ndo akabebwa, tukampeleka polisi Central, akasafirishwa. Ule unga umepelekwa kupimwa kwa mkemia, ukakutwa unasababisha kansa ya uzazi. Sasa niulize swali, kule injili inafika kweli? Injili inafika? Manake shetani anatumia watoto, anaharibu watoto. Mimi sina mengi, naomba niishie hapa ili aweze kufata baba yetu Fernandes, lakini naendelea kuwakumbusha tena, ushoga, ubasha, usagaji, ulawiti kwa watoto ni adui mkubwa kwenye taifa letu la Tanzania kuliko kitu chochote. Anayepaswa kusimama kukataa haya, kulisaidia taifa letu la Tanzania, kuisaidia serikali, ni sisi watumishi wa Mungu. Injili ihubiriwe ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuogopa, bila kupepesa macho, iwe ni hadharani, iwe ni sirini, tukatae ushoga na ubasha. Naomba katika kumalizia hapa tusimame, alafu narudia tena, maneno huwa yanaumba. Nirudie tena, tunasema ushoga hapana, usagaji hapana kwa taifa letu la Tanzania, kwa sauti kubwa. Tanzania bila ushoga, Tanzania bila ulawiti, Tanzania bila usagaji, Tanzania bila ubasha, Kahama bila ushoga, Shinyanga bila ushoga, Shinyanga bila ubasha, Shinyanga bila ulawiti kwa watoto. Tanzania salama kwa jina la Mungu. Awabariki sana. Kitaeleweka. Najua wengine wanaambia sasa mama, dada na hali yako hali ipi, kwani ugonjwa huu? Ni baraka. Si ndio vizuri natembea na kidhibiti? Jamani nyinyi wasagaji mnanionaje?